Naam, hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa zetu kwa ukamilifu. Jina langu ni Sarafina Robi. Tukianza ni kuwa seneta wa Kakamega Cleophas Malala ndiye mwenyekiti wa kamati teule ya bunge la Seneti inayochunguza madai ya kubanduliwa afisini kwa gavana wa Kirinyaga Ann Waiguru. Naye seneta maalum Abshiro Halakhe ni mwenyekiti wa kamati hiyo. Akiongea baada ya kikao cha kwanza cha kamati hiyo, seneta Malala alisema kila upande utapata haki.
Kamati teule ya bunge la Seneti iliyobuniwa kuchunguza madai ya kumbandua gavana wa Kirinyaga Ann Waiguru ilifanya kikao chake cha kwanza hivi leo kuchagua mwenyekiti na naibu mwenyekiti wa kamati hiyo pamoja na kupanga ratiba ya vikao vyake. Seneta wa Kakamega Cleophas Malala alichaguliwa kuwa mwenyekiti bila kupingwa, huku seneta maalum Abshiro Halakhe akichaguliwa kuwa naibu wake. Ajenda kuu ikiwa ni kuhakikisha haki kwa gavana na bunge la kaunti ya Kirinyaga licha ya madai ya kutokuwa na imani na seneti kuhusiana na swala hilo.
There is what we call public perception, but we are not guided by public perception. We have been selected by the House to transact on behalf of the House, and I want to assure Kenyans that we shall not be influenced by anybody. And I also want to take this opportunity to caution members of National Assembly not to delve with issues in the Senate. We are two separate houses. Let them conduct their business in the National Assembly and not interfere with business in the Senate. We are an independent house.
Kamati hiyo inatarajiwa kuanza vikao vyake Jumatatu ijayo, ambapo bunge la kaunti ya Kirinyaga litapewa fursa ya kwanza ya kusikizwa Jumanne ijayo. Gavana Ann Waiguru atawasilisha tetezi zake siku ya Jumatano. Maseneta hao kisha watafanya vikao vyao vya faragha Alhamisi ili kuandaa ripoti ambayo itawasilishwa katika bunge la Seneti Ijumaa ijayo. Iwapo kamati hiyo itafikia uamuzi kuwa madai yaliyowasilishwa dhidi ya gavana Waiguru hayana uzito wowote, basi hoja ya kumbandua itatupiliwa mbali. Lakini iwapo kamati hii itabaini kuwa ukweli kuhusu madai dhidi ya gavana huyo, basi Waiguru atapewa fursa ya kujitetea mbele ya bunge la Seneti kabla ya spika kutangaza uamuzi.
Tunaenda kufanya kazi hii kwa usawa na hakuna mtu yeyote ambaye atatushurutisha. Ningependa kukashifu wale wabunge wa bunge la kitaifa ambao wamekuwa mstari wa mbele kusema kwamba kuna msimamo fulani wa chama. Sisi hatufanyi kazi hapa kama vyama.
Mambo ambayo yako ndani ya Senate na yanakuwa yanaangaliwa, yanachunguzwa ili ukweli uweze kujulikana. Itakuwa ni makosa sana kwa mtu kusema ya kwamba sisi tutakuwa kama muosho mmoja.